Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema ziara yake nchini Urusi inaonyesha umuhimu wa kimkakati wa uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Kim anatarajiwa siku ya Jumatano kushiriki mkutano wa kilele na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Mkutano huo unafuatiliwa kwa karibu na Marekani pamoja na washirika wake ambao wana wasiwasi kuwa viongozi hao wawili watajadili ushirikiano wa kijeshi na huenda wakakubaliana juu ya mpango wa biashara ya silaha na teknolojia ya ulinzi. Marekani na Korea Kusini zinaonya juu ya biashara yoyote ya silaha na Korea Kaskazini na kusema itakuwa ni ukiukwaji wa maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambayo Urusi iliidhinisha. Tukitoka Moscow sasa tuelekee Beijing. Rais wa China Xi Jinping na mwenzake wa Venezuela Nicolas Madulo wamefanya mazungumzo mjini Beijing kwa mujibu wa shirika la habari la serikali ya China Xinhua. Xinhua imeripoti pia kwamba Rais Xi atamkaribisha kwenye sherehe mwenyeji wake katika ukumbi wa jengo la serikali la shughuli za bunge. Rais Madulo aliwasili jana Jumanne Beijing baada ya kuitembelea miji kadhaa ya China ikiwemo Shanghai. Rais Madulo ambaye ziara yake nchini China itamalizika Alhamisi, anataka nchi yake Venezuela ipate wanachama katika jumuiya ya nchi zinazoinukia kiuchumi BRICS. China ni mkopeshaji mkubwa wa Venezuela na imekuwa na uhusiano wa karibu na nchi hiyo ambayo imetengwa kidiplomasia.